Mapenzi, mapenzi, mapenzi ni kizungumkuti. Tunaambiwa kwenye mapenzi hakuna kanuni, yaani hakuna kanuni ya kupenda kwamba labda unaanza hivi unamaliza hivi. Hakuna kanuni wala hakuna guarantee kwenye mapenzi. Lakini yule ambaye unayempenda leo, kesho anaweza akaja kuwa adui kwako. Yule ambaye leo hii ni adui, kesho kutwa na uwezo akaja kuwa ndio mpenzi wako. Wanasema kwamba in love there is no guarantee. Mapenzi popote pale yanamea. Kuna dada mmoja ameniuliza, anasema kwa siku anatongozwa na wanaume hawapungui 50 pindi akiamua kutembea kwa mguu. Na yeye kama mwanamke, kama binadamu pia anakuwa wakati mwingine anashawishika kwa sababu hajaolewa, anatamani kuingia kwenye ndoa, lakini yupi amkubalie ndiyo tatizo. Nasema kwamba amejaribu kusoma kupitia mashoga zake, amegundua kwamba wanaume wengi sio wa kweli. Unaweza ukamkubalia leo mwanaume ukajua kwamba huyu atakuoa kweli kwa mapenzi ambayo anakuonyesha, jinsi ambavyo anakupetipeti, na mwisho wa siku anakuacha na kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwake amekuwa anapata kizungumkuti, ameamua bora atulie, asijihusishe kabisa na mapenzi. Lakini umri nao unakwenda. Unasema wakati mwingine tu amkubalie yoyote ambaye anakuja nyumbani, labda anataka kumposa basi akubali. Kwa hiyo hapa ndipo mtihani kwa mwanamke unapokuwa. Kaka Abra, kiukweli nimejitahidi sana kumjua mwanaume wa kweli kwangu, lakini wapi, siwaamini wote kabisa. Hata mama yangu alishawahi kuniambia kabla hajampata baba yangu, alipata tabu sana na mwishowe akamwamini baba yangu, ndipo alipopatiwa ujauzito na hatimaye baba akawa ametokomea. Kwa hiyo mama alinihusia sana kuhusiana na wanaume. Wakati mwingine yule ambaye unaweza ukamuona sio, kumbe ndo ndiye. Yule ambaye unaweza ukamuona ndiye, kumbe ndio sio. Kwa mapenzi yamekuwa hayatabiriki, lakini tukisema kwamba tuyachukie mapenzi pia tutakuwa tunakosea, kwa sababu hamna hamna tunaambiwa ndimo mliwamo, kwa sababu kule ambako unakoona hakuna, wakati mwingine ndiko kupo. Kwa hivyo acha tu tujiingize kwenye mapenzi, sababu hatuna namna. Lakini nitashukuru sana kaka Abra kama utajaribu basi kunichambulia kwa kidogo kuhusiana na hizi sifa za wanaume wale wenye mapenzi ya kweli, nitawajuaje? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo siku ya leo nimeona kwenye darasa la mapenzi twende tukaangalia hapa kwamba mwanaume ambaye ana malengo na wewe utamtambuaje? Mambo gani ambayo unaweza ukamtambua? Kwa hiyo ni mambo kadhaa ambayo nimekuwekea ili wewe uweze kujua hilo, wewe mtoto wa kike ambaye sasa hivi unanisikiliza. Lakini nikujuze tu pia kwamba sio lazima mambo haya yote yawepo, lakini yakiwepo ni dalili za kwamba huyo mtu atakuwa na malengo na wewe. Kwanza kabisa, mwanaume ambaye ana malengo na wewe, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi, teknolojia. Wewe una simu na yeye ana simu. Kwa hiyo mtihani wa mwanzo utaanza kumjua hapo kwanza. Anakuwa anakupigia simu mara kwa mara, anakuuliza siku yako imeendaje, anafanya hivi kirafiki, kwa upendo, anakuwa haigizi, anakuwa anakupenda kweli. Lakini pia hata wale wanafiki pia hutumia hili, lakini wana muda wao wa kufanya unafiki. Mtu avumilii kusumbuliwa kila siku, isipokuwa yule ambaye anakupenda. Kwa hiyo wewe msumbue wakati anakuonyesha haya yote. Kwa hiyo kama anakupenda basi atavumilia tu hali hiyo. Wenyewe wanasema kwamba samaki hapewi chambo anapokuwa kwenye kapu. Lingine bwana, mwanaume ambaye ana malengo na wewe anakuwa anakutembelea mara kwa mara, Anakuwa karibu na wewe kipindi ambacho unaumwa. Inamaanisha kwamba mtu huyo anakuwa yupo tayari kukuvumilia katika shida na raha. Basi ikitokea hivyo, dada yangu, naomba mpende mwanaume huyu. Mwanaume ambaye ana malengo na wewe, anawapenda ndugu zako kama ndugu zake, anaongea nao vizuri, wanasaidiana mambo ya hapa na pale. Mtizame kwa jicho la tatu mwanaume huyo. Mwanaume ambaye mwenye malengo na wewe anaongea na wewe kwa adabu, anaongea na wewe kwa upole, anakukosoa bila ya wasiwasi. Kama kuna mambo ambayo unatenda hayako katika mstari, basi anakuelekeza njia ambazo zimenyoka. Mwanaume wa namna hii sio wa kumwacha huyu. Mwanaume mwenye malengo na wewe hakulazimishi kufanya mapenzi. Anakupenda sana kiasi kwamba hawezi kukulazimisha jambo ambalo wewe hauko tayari kulifanya, hauna hiari nalo. Anakuwa yupo karibu na wewe wakati wote, na sio tu wakati ambao anaokutaka kimapenzi. Huyu ni bonge la bwana. Kuna wanaume wengine wao mpaka wanaposhikwa na hamu ndio wanawatafuta wanawake zao. Wengine wao wanawafuata wanawake zao usiku tu. Siku moja nilisema kwamba ukiona mwanaume wako anakutafuta wakati wa usiku tu, basi jua huyo ni mbu. Huyo sio mtu, huyo ni mbu, anataka kunyonye damu tu basi. Mbu haonekani mchana. Epuka kuwa mbu we mwanaume. Mwanaume mwenye malengo na wewe anakusaidia fedha, anakusaidia ushauri pale ambapo unapokuwa umekwama kabisa. Yuko na jukumu la kukusaidia kiuchumi. Anapenda kukupa kile ambacho amejaliwa nacho. Hana mkono wa birika. Huyu anakupenda. Mkono wa birika ni ule mkono mfupi, mtu anakuwa hatoi hata kama anacho. Kuna mwingine hatoi kwa kuwa ana, lakini usisahau hilo. Mwanaume mwenye malengo na wewe anazungumzia future yake yeye na wewe mnapokuwa pamoja, mipango ya baadaye. Huyu anakuwa na dhamira ya dhati. Mweke moyoni mwako, mfanye awe mume wako. Mwanaume mwenye malengo na wewe anakujali wakati wa shida, anakuthamini. Mwanaume mwenye malengo na wewe anakuwa anakusikiliza, anakusikiliza maneno yako yote, na wala hata kuonyesha kwamba hapo umeongea pumba, hapo umeongea pointi, isipokuwa atakupa nafasi ya kukusikiliza. Huyo ndio bonge la bwana. That is a man ambaye ana deserve kuwa na wewe. Kwa hiyo vishike vigezo hivyo, lakini kumbuka kwamba hivi vigezo ambavyo nimekutajia ni baadhi tu, ili viweze kukusaidia uweze kujua kwamba mwanaume wako anakupenda na anataka atengeneze future pamoja na wewe. Usikate tamaa unapompata mwanaume wa design hii. Achana na hao ambao wenye six pack, wabeba vyuma, wavaa milegezo, wanyonya midomo, mahensamu, wavaa hereni. Lakini haina maana kwamba wapo watu wengine wabeba vyuma na wanajali kiasi hicho. Achana na waume za watu, achana na masuperstar, achana na vitoto viduchu, watoto wa mabosi. Kiukweli hawa watakusaidia lolote. Utabaki ukiumizwa tu moyo wako, ndio kila siku utabaki ukilalamika. Kwa hiyo kabla hujajipendekeza kwa mwanaume wa design hiyo, jiulize, labda wanawake wenzako wangapi wameshajipendekeza kwa mwanaume wa sampuli hiyo kwa sababu ya pesa zake. Kwa hivyo na wewe sasa unakwenda huko huko, unajiongezea foleni. Mvumilie mwanaume wako, Mwanaume wako ana ndoto njema na wewe, ana mapenzi ya kweli. Ni vigumu sana kuyapata siku hizi. Pesa, mali ni rahisi sana kuzipata, lakini kupata mapenzi ya kweli ni vigumu sana. Usipende miteremko. Teremko mingine bwana ni njia za mauti. Ukishikwa ndugu yangu, shikamana. Ukipendwa, pendeka. Olewa na mwanaume bora, sio mwanaume tajiri. Mwanaume bora atakufanya uwe na furaha na amani ya moyo wako, lakini mwanaume tajiri ataishia tu kukuchezea na atakufanya uwe mtumwa wake. Kwa hivyo haina maana pia kama kila mwenye pesa atakuchezea na kukufanya mtumwa, lakini jaribu kuambatanisha sifa hizo ambazo nimezitaja. Huyo mwanaume akiwa nazo basi ndio ujiweke hapo. Akikosa zote basi, japo tunasema kumpata mtu mwenye vigezo vyote 100% ni ngumu. Unaweza ukampata ambaye mwenye 60, 70, basi hivyo vingine vumilia. Lakini mtu unampata vigezo ambavyo vya 100% unapata 20%, ni ngumu kuivumilia ile 80. Kwa hivyo mapenzi ndio hivyo, yanataka uvumilivu. Mapenzi yanataka umakini wa hali ya juu sana, huku ukiomba Mungu akuletee mtu sahihi. Nadhani hapo kwenye darasa huru utakuwa umenielewa vizuri sana wewe mdada.